Leo ningependa tuchukue muda kidogo kutafakari kitu ambacho wote tunaishi nacho kila siku, lakini mara nyingi huwa hatujiulizi. Na kitu hicho ni muda. Kwa nini wazo la muda lipo? Muda upo kwa sababu hata binadamu wa kale walihitaji njia ya kuelewa maisha. Kwa hiyo tangu enzi hizo waliona jua linachomoza na kuzama, misimu ikibadilika. Ili kupanda, kuvuna, kufanya kazi na kupumzika, walihitaji mpangilio. Na mpangilio huo ndio uliitwa muda. Muda pia hutupa maana ya safari ya maisha. Hutusaidia kupima ukuaji kama vile mtoto anavyokuwa mtu mzima, ndoto zinavyojengwa hatua kwa hatua na historia inavyohifadhiwa. Kwa hiyo bila muda kusingekuwepo na zamani, kusingekuwepo na sasa au kusingekuwepo na baadaye. Na zaidi ya kupima, muda hutufundisha jambo kubwa zaidi katika maisha, kwamba maisha yana kikomo na kwa hiyo yana thamani. Ndiyo maana tunathamini kila tukio, tunaweka malengo na tunajitahidi kufanya kila siku iwe na maana. Kwa hiyo mpendwa, wazo la muda lipo si tu kwa ajili ya kupanga maisha, bali pia kutukumbusha kuwa kila sekunde ina thamani, kila saa ni zawadi na kila siku ni nafasi ya kuwa bora zaidi. You are a brand, own your value.